Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima cha Esek, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Siendelee tena zaidi. Rudi huku nyuma, niachie hapa 24, anzia hapa 23 kurudi mpaka hapa 12. Tafsiri.
Kuanzia 23.
Sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu hiki cha Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12 mpaka 23. Tunaona hapa neno la Mungu linasema na mtu anayeitwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Isaka anaongelea habari ya mbegu katika nchi ile. Ukianzia 12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akiamua kukubariki anakubariki tu. Hata kama wanadamu hawataki, lakini akisema amekubariki, amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watafanya vita juu yako, hata kama watakufanyia visa, kwa sababu jina lako ni mbarikiwa, unabaki kuwa mbarikiwa. Neno la Mungu linasema katika Isaka kwa 26 kuanzia 12 anasema Isaka akapanda mbegu kipindi kile, miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema baada ya kupanda mbegu Bwana akambariki, akavuna sana. Zaidi ya kuvuna, Mungu akambariki, akawa mkuu, akawa ni tajiri wa mazao, akawa ni tajiri wa mifugo, akawa ni tajiri wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wale watu wa kule alikokuwa anakaa Isaka wakakasirika, wakamhusudu, wakachukia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakachukia kwa namna ambavyo Mungu anakubariki pasipo kujua kwamba wao wanajizuilia baraka zao. Anayepigana na wewe na kukuzuilia hakuzuii wewe, bali anazuia baraka zake kwake yeye mwenyewe, kwa sababu wewe tayari Mungu alishakutengenezea kuwa wewe ni mbarikiwa tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Ukiangalia baraka anazotembelea Isaka zilianza tangu kipindi cha baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kwamba Isaka huyu anaonekana kama alikuwa mfanyabiashara fulani, mtu mkubwa fulani, mtu ambaye anauelewa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona amelima akavuna, akafuga akavuna. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka kwamba baba yangu ana vitu ambavyo alikuwa ametengeneza, alikuwa ana visima, akawaagiza wachimbaji waende wakachimbe. Wanaenda kufukua vile visima, wanafuatilia mali za baba yake. Vita inaanzia hapo. Huenda hata wewe kuna vitu ambavyo unafanya, lakini Bwana Yesu asifiwe. Wakati Isaka anapigana na hao watu wanapigana naye, Isaka hakuwa na muda wa kupigana nao. Kwa nini? Alijua nikikaa hapa kupigana nao napoteza saa, napoteza dakika, napoteza sekunde. Kinachostahili mimi naondoka naenda upande mwingine. Wakikupigana na wewe kwenye mji wa Arusha, unaenda mji wa Manyara. Ukifika kule lazima Bwana akubariki tu. Wakipigana na wewe Manyara, unahamia Singida. Ukifika kule lazima Bwana akubariki, maana wewe unaitwa mbarikiwa. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Isaka alikuwa uzao wa Ibrahimu, na ndio maana alipokuwa anaondoka kuwa na wasiwasi, alijua baba yangu amekabidhiwa vyote, Mungu amempa kila kitu, na baba yangu amenirithisha mimi. Wakipigana na mimi hapa watu wa Gerari wenyewe wanakijua hiki kisima kimoja, wacha niwasaidie kuwapa na jina la kisima, alafu na waacha na hilo jina, mimi naendelea mbele. Nikifika mbele najua Bwana ataniinua tu, hata kama nitatoka mikono mitupu. Mimi ni mbarikiwa, sitembei peke yangu, natembea na neema ya baba yangu, natembea na uweza wa Mungu. Ninaenda sio kama wanavyoniangalia, wabaki na jina la kisima kimoja, wabaki na jina la biashara moja. Mimi nikienda mbele ninafanya vingi, ndio maana nimefanya ambavyo hawajafanya wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wakikutafuta kwenye biashara ya nguo, wanakukuta huko kwenye biashara ya mazao. Wakati wakikimbilia kwenye kazi unayofanya, waambie niko shambani ninalima. Wakati wakikufuata shambani, waambie mimi nina magari sasa hivi natuma mizigo mikoani. Wakisogelea mikoani, waambie mimi mikoa ya Tanzania imenichosha, ninachukua mizigo napeleka nje ya nchi. Wale wa kule wana njaa, wale wa kule wana uhitaji, wale wa kule wanatafuta hawavioni, ninawafuata huko. Muda wa kubanana banana na kusongana na nyie sina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaka aliwapa jina la kisima, akamwambia kaeni na kisima chenu hapo, wacha nipate cha baba yangu kingine, maana baba alikuwa na kisima kingine. Biblia inasema akaenda akachimba kingine, wenye njaa na shida wakakifuatilia, wakamwambia amechimba tena huko, twende tukamnyang'anye. Wakamwambia nyie hamjui, sikiliza niwaambie watu wa Gerari, baba yangu alikuwa na visima vingi na vyote vilikuwa vina maji, vyote vilikuwa vina malisho, kulikuwa kuna kula na kunywa. Nyie bakini na hiki hapa, mimi naendelea mbele. Wakamwangalia wakasema, huyu mtu ni wa namna gani? Tunampiga vita haeleweki, tunamzuilia haiwezekani, tumepiga vita juu yake imeshindikana, tumemshtaki imeshindikana, tumesingizia imeshindikana, huyu tuachane naye. Anaondoka anaenda anachimba kisima kingine. Biblia inasema kikatoa maji na wale hawakuweza kukisogelea. Kwa nini unang'ang'ana ng'ang'ana na mtu mahali pamoja? Mwambie nipishe nisogee. Wewe baki hapo unapopaona panakufaa. Wewe una kiwanja cha hatua moja, yako mashamba maeka na maeka hayana wakulima. Kwa nini tubanane? Mwambie jirani yako, kwa nini tubanane? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una huduma zaidi ya 10, alafu watu wanaanza kupigana na wewe. Oh, wewe unatuzuia sisi tusiimbe. Mwachie. Wako watu wanaohitajika mlimani wakaombe kwa ajili ya huduma. Nini unang'ang'ana ng'ang'ana na yeye hapo? Mwambie kaa na hiyo unayoona inafaa. Mimi naenda mlimani nikaombe. Kinachotakiwa ni Bwana anione ninafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'ane nao, kuwa Isaka. Vyote hivi ni vya baba yako. Wakija wakikusonga songa, waambie hata neno sijawahi kukaa nikatulia nikasoma. Wacha niutafute utulivu, nikasome neno, nisikilize Mungu anasema nini. Isaka aliamua kuwaacha, akasema wacha nikatafute utulivu. Hii gramu moja tunapigania kila siku, wacha nitafute utulivu, wacha nisome neno. Huenda kuimba pambio sio kwangu, mimi kazi yangu ni kuhubiri. Huenda kuhubiri sio ya kwangu, kazi yangu ni kuomba. Huenda kuomba sio ya kwangu, kazi yangu Mungu amenipa kufagia tu. Unang'ang'ana na yale ambayo unataka uonekane. Kuna mengine ambayo Mungu anakuita kwayo. Amesema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Yaani hata tukipelekwa wana Mispa wote hatuwezi kuifanya kazi, maana kazi ni kubwa. Isaka akaona hapana, wacha niendelee mbele, nisisongane songane na hawa watu, alafu hawajui kwamba ni watumwa wa baba yangu. Hawa wako hapa ni uzao wa wale watumwa wa baba yangu, wacha niache, maana ni watumwa, niendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati hata unaweza ukapeleka mtoto shule ukaona anapigwa vita, unang'ang'ania hapo. No, chukua peleka kwenye